Maisha ya Watanzania ambao wengi wao wamekata tamaa ya maisha. Mwanahabari wetu Fusaro anaripoti.
Katika mwendelezo wa kampeni za kusaka kura za urais mkoani Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, mgombea urais kupitia chama hicho Dr. Wilbrod Slaa ameyasema hayo alipokuwa akihutubia umati mkubwa wa watu katika maeneo tofauti ya mji wa Bagamoyo na mji mdogo wa Mlandizi mkoani Pwani, pamoja na jimbo la Ubungo eneo la Manzese, Ukonga, Segerea, ambapo amerejea kauli yake kuwa wanaobeza utoaji wa elimu na afya bure wana mawazo mgando, kwani fedha zipo lakini zinamilikiwa na watu wachache.
Serikali makini ni ile inayotafuta namna ya kupunguza gharama ya maisha kwa watu wake. Na natoa mfano, nimeambiwa kwamba mwaka 2005 nusu ya Watanzania waliokuwa wanakunywa chai leo wameacha baada ya bei ya sukari kupanda kutoka 400 kwa kilo hadi kufikia karibu ya 1800.
Akiwa katika uwanja wa mji wa Bagamoyo, Dr. Slaa amewaahidi wakazi wa mkoa wa Pwani kuwa endapo watampa ridhaa ya kuongoza nchi atahakikisha wanaondokana na nyumba na shule za mbavu za mbwa, kwani fedha zipo lakini zinafujwa na viongozi wachache wasiojali maslahi ya wananchi wao, na kuwaeleza kuwa fedha zaidi ya shilingi bilioni 3 zilizotumika kujenga matundu ya vyoo katika shule 5 za wilayani Bagamoyo zitarudishwa na wahusika watachukuliwa hatua.
Wakati nyumba za wananchi wa Bagamoyo ni mbovu za mbwa, wakati shule za Bagamoyo nyingi ni mbovu za mbwa, fedha zilizotumika kwa matundu yako 4 mara 5 ni 20, ni kama bilioni 3.2.
Mgombea urais huyo ameanza mkutano wake wa kwanza mjini Bagamoyo na kuendelea katika maeneo mengine ya Mlandizi mkoani Pwani, ambapo katika mkoa wa Dar es Salaam amefanya katika majimbo ya Ubungo, eneo la Manzese, Ukonga, Segerea na kuhitimishia kampeni zake uwanja wa Mwembeyanga jijini Dar es Salaam. Katika mikutano hiyo, Dr. Slaa amewanadi wagombea ubunge wa majimbo yote aliyohutubia na kuwaomba wananchi wampe wabunge wa kutosha ili aunde serikali itakayoongozwa kwa mujibu wa matakwa ya wananchi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Mgombea urais.